Shirika la Under the Same Sun lilianzishwa mwaka 2008 kufuatia taarifa iliyotolewa kuhusu mauaji na ukataji wa viungo uliotokea Sengerema mwaka 2006, na baada ya hapo waandishi wa habari akiwemo Vicky Ntetema walifanya utafiti kwa nini mauaji yanatokea na wakaandika habari na zilitolewa na shirika la BBC. Peter Ash alipoona hizi habari aliguswa sana, akatafuta ukweli, akamtafuta Vicky Ntetema, akaja nchini Tanzania, akasikitika sana kuona watu wenye ualbino ambao ni kama dada na kaka zake pia wanauliwa, wanakatwa viungo, wanapata makaburi kwa sababu tu ya ualbino. Kwa kuguswa na hilo, alisema ni vibaya kwa watu wabaya kufanya ubaya, lakini ni vibaya zaidi kwa watu wema kuona ubaya umetendeka na kutochukua hatua.
For those of you who may not know, or for your viewers or listeners that may not know, I myself have albinism. So albinism exists in every race in the world.
Mimi pia nina ualbino. Kama mkiangalia nywele, macho na ngozi, Peter Ash ni mtu mwenye ualbino pia.
I'm Canadian. The reason my hair is so pale, my skin is so light as compared to other white people in Canada is because I have this same genetic that my brother to my right, Kondo, and others gathered here today have.
Ameelezea kwamba nilipofika hapa nchini mwaka 2008 nilikuja kuona watu ambao walikatwa viungo, watu wenye ualbino waliokatwa viungo, makaburi yaliyofukuliwa.
It's irrelevant to what culture you're from. Albinism exists within every race of people, every animal species, every time.
Nikaona pia watu wenye simanzi kubwa kutokana na majanga haya yaliyotokea kwa watu wenye ualbino.
This is basic genetic science.
Niliguswa sana na ikanipelekea kufanya maamuzi kwamba nitajitahidi kuondoa hali hii ya kutoelewa katika jamii yetu ya Tanzania.
Unfortunately, a lot of people don't know. It creates a lot of misunderstanding and ignorance. And so I came to Tanzania, as Rafisia has shared with you, 10 years ago, almost 11 years ago, because I heard of the killings and attacks being perpetrated against my people, my brothers and sisters with albinism.
Hali ya ignorance, yani hali ya kutoelewa kwamba kwa nini watu wenye ualbino wanazaliwa na hawa ni watu kama watu wengine.
As a Canadian, I faced stigma, discrimination as a child and young adult because of my albinism.
Wakati huo kulikuwa kuna wababa wengi ambao walikuwa wakiacha familia zao kutokana na kuzaliwa mtoto mwenye ualbino, walikuwa wanatelekeza familia.
But I never faced threats to my life. And when I heard this was happening in Tanzania, I had to help.
Lakini kwa sasa hali hiyo ya utelekezaji imepungua, lakini haijaisha.
Safety of people with albinism. I wish I could tell you everything was okay now, but it's not. It's much better, but it's not finished. In fact, just in the month of January, we have records of 2 attacks against people with albinism in Tanzania.
Kuna matukio mawili hata tunapozungumza mwezi uliopita wa kwanza yametokea matukio mawili hapa nchini Tanzania ambayo watu walikuwa wanafanya jitihada za kuwatafuta watu wenye ualbino, kuwakamata na kuwadhuru, na atazielezea zaidi mwenzangu Kondo katika taarifa hizo mbili.
The first actually happened in the Mwanza region, in Kwimba. A little boy, 6 years old, named Alphonse, was the victim of an attempted kidnapping. This was the third time this little boy had to suffer the trauma of people attempting to take him away forcibly.
Lakini moja ilitokea Kwimba kwa mtoto wa miaka 6 na ya pili ilitokea Loliondo, wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha kwa kijana wa miaka 19.
The first happened in 2015, and then again in August of 2018, and most recently on January the 4th, just a month ago, here in Mwanza region.
Na matukio haya yameripotiwa polisi.
Now I'd like to ask you a question. Some of you may be parents and have children. If your 6-year-old little child had violent men attempt to chase him, attempt to capture him and take him away, how would you feel? Would you feel safe for your child? Would you allow your child to play outside by himself or herself? The whole family would be traumatized by this. Not once, not twice, but 3 times this is attempted. This child is living in fear, and the family is living in fear. So clearly our work is not done, because there are still beliefs that this child's body parts have power. The story could have ended differently, right? They could have been successful. Maybe the 4th time they'll be successful. God forbid. We always support any efforts that the government, I've been here through a couple of different government administrations for 10 years now. And whenever the government of this country makes any efforts to support people with albinism, we're thankful. We appreciate that the government has not stopped us from operating. They've permitted us to do the work we have done of educating hundreds of students across the country. They have continued to permit us to be licensed to educate people with albinism in the country with our public awareness programs. They have not prohibited our activities, and for this we're thankful. And we have certainly had good relationships over the years with various members of the government, with international embassies and high commissions. We had a great meeting with The Canadian High Commissioner and several other international ambassadors last week in Dar es Salaam, who pledged their support and pledged to continue to work with the government of Tanzania to eradicate these attacks and this discrimination. So to the extent that the government chooses to do anything to help people with albinism, we say thank you.